Karimu, habari yako? Natumai u mzima na ubuheri wa afya. Asanti sana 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 kutoka moyoni mwangu kwa wenye wamejoin hii familia. Mungu akuongoze na Mungu akubariki zaidi na akusaidie tu ukaweze kuelewa hili neno lake. Naitwa Magdalene, nimeokoka na nampenda Mungu kabisa kabisa. Na leo tutasoma kitabu cha Mambo ya Walawi na tutaanzia 20, Mambo ya Walawi 20, kuanzia verse 1 hadi mwisho. Na kabla tuingie katika mahubiri ya siku ya leo, ningekuomba tu kwa heshima kubwa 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 kabisa tukaweze kuomba, ndivyo Roho Mtakatifu akaweze kutuongoza tukaweze kuelewa neno la Mungu zaidi. Na wacha tukaombe. Mungu uishie mahali pa juu mbinguni, tumekuja miguuni pako tukinyenyekea zaidi. Sisi binadamu twatenda dhambi, tumeungamana dhambi zetu tukiomba utusamehe. Kuwa nasi, utuongoze hadi tutakapomaliza kusoma hili neno lako. Tunakuomba Roho Mtakatifu awe nasi, tusiongee tu maneno yenye haina faida kwa binadamu, wala tu maneno yoyote tutakayoyasoma hapa yawe ya msingi na ituongoze tukaweze kukuelewa zaidi, Mungu wangu. Na ukitutendea hayo yote, tutainua jina lako na tutasema ni asanti. Asanti kwa watu wenye umeleta kwa hili channel. Naomba Mungu wangu akaweze kukujua zaidi na ukaweze kuwapa nguvu. Tuongoze hadi tutakapomaliza. Na ni katika jina lako takatifu tumeomba na kuamini. Amen, amen and amen. Kisha Bwana akanena na Musa, ni Walawi 20. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia tena, waambie wana wa Israeli, mtu awaye yote miongoni mwa wana mtu awaye yote miongoni mwa wana wa Israeli au miongoni mwa wageni waketio katika Israeli, atakaye toa katika kizazi chake na kumpa Moleki, sharti atauawa. Mwenyeji wa nchi watampiga kwa mawe. Mimi nami nitamkazia uso wangu mtu huyo, nami nitamkatilia mbali na watu wake, kwa kuwa ametoa katika kizazi chake na kumpa Moleki, ili kupatia unajisi patakatifu pangu na kulinajisi jina langu takatifu. Tena kama mwenyeji wa nchi wakimfumbia macho mtu huyo kwa njia yoyote, hapo na kumpa Moleki, wasimuue. Ndipo mimi nitamkazia uso wangu mtu huyo na jamaa zake, nami nitamkatilia mbali na hao watu na hao wote wamwandamao katika uzinifu, ili kufanya uzinifu pamoja na Moleki, watengwe mbali na watu wao. Na mtu yule atakaye waendea wenye pepo na wachawi ili kuzini pamoja nao, nitakaza uso wangu juu ya mtu yule, nitamtenga na watu wake. Jitakaseni, jitakaseni basi. Iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, nanyi zishikeni sheria zangu na kuzitenda. Mimi ndimi Bwana nitakaye niwatakasaye nyinyi. Kwa maana kila mtu amlaanie baba yake au mama yake hakika atauawa. Amemlaani baba yake na mama yake, damu yake itakuwa juu yake. Na mtu azinie na mke wa mtu mwingine, naam, yeye azinie na mke wa jirani, naye mtu mume azinie na mwanamke, azinie hakika watauawa. Na mtu mume atakayelala pamoja na mke wa baba yake, amefunua utupu wa baba yake, wote wawili hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Na mtu mume akilala na mkwewe, mwanamke wote wawili hakika watauawa. Wamefanya yaliyo machafuko, damu yao itakuwa juu yao. Tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume Kama alalavyo na mtu mke. Wote wawili wamefanya machafuko, hakika watauawa. Damu yao itakuwa juu yao. Tena mtu mume akimwoa mke pamoja na mama yake, ni uovu mkuu, watachomwa moto, yeye mume na hao wanawake pia, ili kwamba usiwe uovu kati yenu. Hiyo uovu isikue kati yenu. Tena mtu mume akilala na mnyama, hakika atauawa, nanyi mtamuua huyo mnyama. Tena mwanamke akimkaribia mnyama yeyote na kulala pamoja naye, mtamuua huyo mwanamke na mnyama pia, hakika watauawa. Damu yao itakuwa ni juu yao. Tena mtu mume akimwoa umbu lake, binti ya baba yake au binti ya mama yake, na kuona utupu wake, na huyo mwanamke kuona utupu wake huyo mume, ni jambo la aibu, watakatiliwa mbali mbele ya macho ya wana wa watu wao. Amefunua utupu wa umbu lake, naye atauchukua uovu wake. Tena mtu mume akilala na mwanamke aliye na ugonjwa wake na kufunua utupu wake, amelifunua jito la damu yake. Naye mwanamke amefunua jito la damu yake. Wote wawili watakatiliwa mbali na watu wao. Uzinifu usifunue utupu wa umbu la mama yako wala umbu la baba yako, kwa kuwa huyo umefunua utupu wa jamaa yake ya karibu, watachukuliwa uovu wao. Tena mtu mume akilala na mke na mjomba wake, ameufunua utupu wa mjomba wake, watauchukua uovu wao, watakufa bila kuzaa mwana. Tena mtu mume akimtoa mke wa nduguye, ni uchafu, ameufunua utupu wa nduguye, hao watakuwa hawana wana. Basi zishikeni amri zangu zote. Basi zishikeni amri zangu zote na hukumu zangu zote na kuzifanya, ili kwamba hiyo nchi ambayo nawapeleka nyinyi kukaa isiwatapike. Nanyi msiende kwa kuziandama desturi za taifa nilitoayo mbele yenu, kwa kuwa wao waliyafanya mambo hayo yote, kwa kuwa kwa ajili ya hayo niliwachukia. Lakini mimi nimewaambia nyinyi, mtairithi nchi yao, mimi nitawapa nanyi kuimiliki nchi iliyojaa maziwa na asali. Mimi ni Bwana na Mungu wenu, niliyewatenga nanyi na mataifa, ninyi na mataifa. Kwa ajili ya hayo mtapambanua kati ya mnyama aliye safi na mnyama aliye najisi, na kati ya ndege aliye tohara na ndege asiye najisi. Nanyi msizifanye nafsi zenu kuwa machukizo kwa njia ya mnyama au kwa njia ya ndege au kwa njia ya kitu chochote ambacho nchi imejaa nacho. Niliwatenga nanyi kuwa ni najisi. Niliwatenga nanyi kuwa ni najisi, nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi, kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu. Nami nimewatenga ninyi na mataifa, ili kwamba muwe wangu. Tena mtu mume au mtu mke aliye na pepo au aliye mchawi, hakika atauawa. Watawapiga kwa mawe, damu yao itakuwa juu yao. Wow. Na asanti, asanti sana sana kwa kusikiliza neno la siku ya leo hadi tamati, mahali tumefika mwisho. Mungu akuongoze, akusaidie na ukaweze kuielewa zaidi na zaidi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.